Monday ilikuwa tunaanza workshop. So kumbe hii workshop ndio hapo ni training. So mimi sijui ni training. Mimi najua naenda job. Na hiyo training inakuwaga wale wenye walianzaga day one inakuwaga like 10 days. Na mimi niliingia workshop for 4 days. Na hiyo 4 days tulikuwa tunapata ile per diem fulani na supermoto. Asi mimi nikasema kani
Hiyo ya 1500 yenye kila mtu ananung'unikia.
mimi sikuwa na shida kwa sababu mimi pia na hiyo saa bado ni pesa mingi kwangu. Mimi sina shida. Mimi hiyo 1500 per day. Ona 1500 per day. Siku ingine uko na 4000. Uko na how much? Hiyo ni kama 6000. Mimi naingia, nikasema hiyo workshop tunalipwa eh. Na tunakuja kufanya nini kwa workshop? Sasa ni Grishon ananielezea. Sasa nikapiga hizo day nne workshop, nikamaliza, nikapata na nikaoneshwa nikapewa basis. Sasa hapo ndio mara yangu ya kwanza kuona mixer. Ilikuwanga Sound Devices 788T. Nikaona huyo alikuwa mzungu, alikuwa anaitwa Bernard Joest. Alinifunza sound. So akakam na mixer day one, akana ule mjamaa alitoa mashine ya sound. Nikataka kucall uncle yangu nimwambie huku umenituma. Tunaenda kushoot Spider-Man ama Game of Thrones. Juu hii mashini mimi sijui hata ni gani. Lakini hapo sasa pia nimegain passion, nasikia niko na ile yenyewe nataka kujua sauti.
Aha.
Niko interested kabisa. Bumpol hizo manini nimeiva, nimejua kila kitu. Kwenda huko nikapewa day one nikapewa script. Script ilikuwa inatoshana hivi. Na sijazoea kusoma hizi vitu, niko zile za okay, mimi sitasoma.
Shule pia ilikataa.
Shule pia ilikataa. Kusoma pia ilikuwa kidogo tilafu.
Kipiga,
Tukaenda kuja hivi masomo unaona ndo ile ndo ile ndo ile ndo ile. Una branch hivi shortcut, unatokea hizo nyingine. So kanipea script mimi ni nani? Ai. Mimi nikaambia Grishon alikuwa shaanza kwa best yangu. Tulikuwa wase kadhaa, wase kama wanne watano.
Wa sound.
Eh, wanne. Tulikuwa wase wanne. But tulikuwa wase wanne, wacha tuseme tu tulikuwa wase wanne. So nikaanza kukaa na Grishon sana juu yeye ashaniambia nilikuwa ile movie ya last year hapa. Yeye last year alikuwa boom. Na this time akaniambia mimi nimekuja nataka ku mix. Ah, nikamwambia okay. Mimi sasa yeye anajifanya venye mimi ananiambia hivyo naona mimi ni mdeadly hata kumshinda.
Oh, juu ulikuwa unafikiria anataka kumix nini? H6.
Eh, juu naona hapa ndio anaanzia labda.
Eh.
Having no idea in mind. Grishon alikuwa huko nje amefanya fanya tu kazi. Ah. Sasa nikasema sawa basi mimi mpaka najichocha vile nimekuwa Brian Prey. Unajua Brian mpaka namsema unajua Brian Prey? Brian Prey, Brian, hata niko kwa credits. Nimemwambia hivyo. Churchings tukajua na Grishon fiti hapo tukangoa naga. Sasa mimi na siku ya kwenda shoot naambiwa tuna pack nguo tunachukuliwa tao tunaenda Limuru for one month.
Kwanza wacha niulize hiyo training ya One Fine Day. Mlikuwa mlifundishwa nini exactly? Hapo mkufundishwa kumix ama ilikuwa hiyo workshop?
Oh, workshop. Workshop kwanza nakwambia mixer tu kwanza ilifanya kidogo nijikojole. So ulikuwa una like kuwa tu familiar na equipments day one. Unafunzwa kujua script, kupitia script unaelewa nini na nini, hii scene inataka nini. Unajua kuna zile scene inataka stuff fulani hivyo. Kujua tu kila kitu basic. Haya, clothing unafunzwa mpaka actor, kuna zile nguo hatufai actor hafai kuvaa juu ya mic. Unaenda una consult na msee wa wardrobe, unamwambia hii nguo ama hizi machain anaweza just affect mic yangu. Nafunzwa basic, nikafunzwa kumix, ile kumix ya juu juu, na unafunzwa hii button hii ni time code hizo. Time code gain, unafunzwa limiter, unafunzwa output, unafunzwa tu kila kitu. Asi nikaiva nikaambiwa mimi nitakuwa boom operator 1, lakini wakasema tutakuwa tuna swipe, tuna switch. Mpaka day ya kuchoose, huo mjamaa alishindwa kuchoose kati ya mimi na Grishon. Juu wote ni wakali. Alikuwa anashindwa atachoose nani HOD nani Of department, nani boom operator one, nani ataenda second unit, nani ata operate mixer ya second unit, nani hivyo.
Sasa hiyo bado mixer hujui.
Sasa hiyo nishaanza hizo days za kuuza workshop, nishaanza kufunzwa, nishajua kuna mixer. Ndio pia Grishon akanitumianga tu link tu hizo ma mixer. Sasa nikaanza kuingia, naona F8, F8, F810, naona sound devices, mpaka naandika sound devices, naona kumbe si hii moja, ni mingi, ni kuna 644, kuna 633, kuna 522, kuna nini, kuna sasa kuna Scorpio. Unaona, nikaona nyewe kumbe mimi ndio niko nyuma, wenyewe sikuwa nimefunzwa hizi vitu. Si nikaona nisha familiarize, nimeiva day ya practical, kapiga practical. Kulikuwa kana ile ilikuwa inaitwa reshoot ama rehearsal. Atu shoot at the exact shoot. Hapo tu kwa unajua Ginger Inc Maliko. Hapo Ginger Inc tukashoot ka
Trailer.
nini tu, ka clip tu kidogo. Watu wa sound, like all departments zikakuja juu departments zote zilikuwa zinafunzwa. Si tukakuja art nini, lighting, wote lighting hakuwa na kuungana classes za lighting. Lighting nilikuwa nasikia lazima ukuwe perfect. Hao wase wa nini walikuwa wanaenda film studio. Ai, tukapiga mimi nani, mimi boom operator. Hii kwanza hiyo sana napiga na psych mbaya najua. Na hapo pay yangu ishaanza kuingia. Nishajua kadoka na kama ishaanza kuhesabu kwa bado siku account huku tulikuwa tunatumia after 2 weeks ndio unapewa check.
Kado kwa account.
Hizo siku zote pamoja. Nilikuwa napewa ati after fourth term. Hapo nikajua mimi mpaka naandika chini, najua leo ka 1500 kameingia, hata ile workshop nilikuwa nalipwa. Ka 1500 kameingia, ka 1500 kameingia. Hiyo siku tukapiga hiyo reshoot, nikaambiwa niko poa. Sasa mimi najipiga kifua sasa, unajua ai, nimeiva. Nini? Kwa set tukachaguliwa, mimi nikaambiwa mimi ndio nitakuwa in charge of instruments zote za booming nini. Mimi ndio boom operator one, mimi ndio main kwa set. Hata nini ifanyike, mimi ndio main. Hata kuswipe walikataa. Ile kuchange. Unajua tulikuwa na change per week.
Eh.
Mimi naingia kwa mixer, Rickshaw anaingia kwa boom. Ama mimi niende second unit, wa second unit akuja first unit. Tulifika location ni ule msee alikataa.
Akasema Nesta.
Alisema Nesta, huyu kijana anaitwa top.
Ulikuwa unaitwa top mpaka
Nilikuwa nikishikilia bomb nikistretch hivi.
Tantana. Eh?
It was wow. Alikuwa anafurahi. Kapiga
Sasa hiyo Grishon ametupwa kwa mixer.
hiyo nako kwa mix hapo first unit. Na mimi pia si ati ni hapo kwa boom sasa nimeenda nimekaa nimesema hii ndio zone yangu.
Eh.
Kila saa naangalia kenye Grishon anafanya. Naona Grishon anaenda kuongea na madirector, anamwambia sijui nini, okay. There was a plane, there was sijui what, sijui nini. Sijui line, sijui dialogue, huyu jamaa ameshema, sijui nini. Naenda namuuliza Grishon, mbona ulikuwa umeenda kumwambia? Okay, kwa nini umemwambia hivyo? Kwani si watu ushema? Grishon ananipea reason, naona oh, tuna hold ati mtu wa nduthi anapita. Mwambia si nduthi si upita kawaida. Kwani kwa real life si nduthi inapita? Niambia hapana. Ina hiyo nduthi as long as hatuioni kwa haiko related na hii scene, haifai kukua. Naona okay. Okay. Siku moja na kerere yangu nikajipatia hiyo kerere ati acha niseme no we can't roll. Na mimi ni boom up. Nilipashwa kwa set. Nilipashwa. Hiyo siku sitaisahau.
Nini ilifanyika mpaka eh?
Sasa ni siku fulani ya tuko hapa, tuko Supermodel, tuko Limuru saa hiyo tuna shoot.
Eh. Eh.
Mchana ndio tunataka kwenda lunch. So sikuwa najua ukisema we can't shoot, you have to give a reason.
Eh.
Why can't we shoot? What's wrong with sound? So mimi sinajua sijui kitu ya kusema. Mimi nikanyamaza. O director,
Nilifanya ukasema ati you can't shoot.
Nini ilifanya kwanza, by the way, nini ilifanya ukasema we can't shoot?
siwezi kumbuka exactly nini ilifanyika, but kulikuwa na distraction. Ilikuwa I think ilikuwa bike imepita. Na Grishon unajua venye si ati namchomea. Grishon sijui alikuwa amesikia. Alikuwa amesikia ama. Oh, Grishon alikuwa amesikia, so anajaribu kuambia AD amsikii. Na mimi niko karibu na director. So mimi nikamwambia, hey director, we can't shoot.
Why Nesta, why? Akakuja juu mpaka nikapoteza maneno kwa mdomo, nikabaki nimeshika boom yangu hivi. Boom yangu by the way ilikuwa wireless. Nimeshikilia boom yangu hivi, sasa nashindwa niambie huyu mother, alikuwa mother, dem. Dem fulani. Nimeshika boom yangu sana, nashindwa nimwambie. Ndio Grishon akatoka huko akakuja akanisaidia. Yeye ndiye alianza. Sasa unajua mimi naona ana strain sana. Mimi nikatoka mimi akaniambia next time, Grishon akaniambia next time uki hold shoot peana reason. Hapo bado naogopa mpaka hiyo siku hiyo wiki mzima sikuongea kwa set. Nilikuwa tunaongea na watu wa grips. Nilikuwa nimetetemeka. Grishon akanisaidia. Sasa Grishon pia akaanza kwa mixer, akaniingiza kwa mixer, anani play back, ananionyesha nini, mas time code hizo mavitu zote ananionyesha ma wavelength, ananionyesha sample bit, hizo bitrate, FPS zote. Akanishow, mimi nikaiva. Kapiga kitu hapo. Wacha sasa ile siku ya mshahara. Nilienda home, nilirudi ile tunajua tuko na breaking weekend 2 days. Tuli break after 2 weeks, tuna break 2 days.
Na after 2 weeks kakitu kameingia.
Kakeru, mimi hata hiyo check
Ilikuwa pesa ngapi? Hiyo ndio the first pesa ulishika.
ya maana ilikuwa 20 something.
Ilikuwa ngapi? 20 something thou. Huko umewahi shika pesa kama hiyo?
Hata sikuiona. Unajua sasa sina bank account bado, bank account yangu kwanza nimepewa, nimetupa. Nimepoteza. Nilienda cooperative nikafungua bank account nikapoteza.
Sasa ulipotezaje bank account?
Nikapoteza ile karatasi kale ka slip, sina ATM.
Oh, na una account number?
Niko na sina account number. So si imepotea. Nikaambia ule jamaa fulani, buda fulani alikuwa pia anafunzwa sound, au ni wale tu walikuwa na joyride tuseme. Si mimi nikamwambia nimepatiwa hii check mwenyewe. Sasa kesho itabaki nimeamka mapema nimeenda bank kufungua bank. Ilikuwa Saturday. Nataka kufika Nairobi kama nimefungua bank. Akaniambia hauna bank account? Nikamwambia nafanya nahitaji pesa na haraka. Akaniambia usijali. Kuna mahali hapo tao wanauzanga check. Unajua ngawa se?
Cash, quick cash.
Quick cash. Mimi nikamwambia wananipatia yote ikiwa 20 hivi venye iko. Akaniambia hapana, watakukata ka 300 hivi.
Wanakata sijui 5%, 2%.
Hii check yako ni how much? Akaangalia akaniambia hii watakukata 300. 300 kwa 20,000. Tuishie. Tuishie bro. Mimi hata si hata twende saa hii. Jamaa akanipeleka nikatoa hiyo do, nilishika hiyo do hivi nikaweka mfuko bro. Kwanza nikaweka 10 kwa M-Pesa. Hiyo karibu 15 hivi. Nikaingia Gikosh. Na mimi nilirudi, si ilikuwa tume break 2 days, Saturday na Sunday. Monday nilirudi set na nguo mpya. Nguo mpya Monday to Monday to Monday. Mpaka viatu, hapo nilikuwa nashindana na Enosolik, hapo ndo nilijuana na Enosolik. Nguo mpya. Nimebuy viatu mpaka Enos akasema, "Hey!" Enosolik alikuwa ananichomea lakini ni sawa. Kijana umenunua nguo. Viatu mpaka ni mpya. Nilikuwa napiga look natumia picha yenye hizo nguo nimenunua. Mpaka hizo nguo naziangalia hivi nasema yenyewe. Yenyewe pesa.
Wapiga look imesimama. Kijana mtesi.
Piga look hivi Kabuku ilikuwa inaitwa Kabuku.
Ka?
Kabuku.
Kabuku nini?
Huko Limuru kulikuwa kunaitwa, hapo malikuwa na shule kulikuwa inaitwa Kabuku.
Oh, kabuku.
Hey.
Umepiga look.
Hivi Mariash ai.
Haukurudi kutafuta ule demu wa pendo mwenye alikuwa anakumwaga.
Hapo bado hapo imagine wadem mpaka walioza hiyo naye tena.
Sahau.
Sasa lakini ile anajua, ananijua, ananiona kwa Facebook, ana like picha zangu.
Anaona sasa umegrow. Sasa hata ukimwambia kahawa
Lakini huyu dem alijua ni kama kuna vile
alijua ni kuna venye una samania.
hakujua.
Hapana kujua sasa sikumuonyesha. Kufika ni job ni job.
Fika ni job ni job.
Nilikuwa mshy bado. Sikuwa naweza approach dem. Dem
So in short, wewe chenye unasema tu ni determination.
ni determination bro. Na niseme na hard work tu. Juu kama ningekuwa nasema mimi na pass time na hizi vitu, hata nilikuwa nikisema hizi zitanisaidia wapi? Si mimi ningekuwa tu pale mahali nilikuwa, hata sasa hivi labda ningekuwa natoanga garbage area.
Ungekuwa tu mtaa.
Nilikuwa tu mtaa.
Sinema ni ngumu.
Na pia hapo sasa unajua nikianza sinema nilikuwa nini tumeanza kuingia crime. Tumepiga crime.
Next time umepiga crime.
Ai bro.
Next time wewe unaweza niibia mimi.
Sasa siwezi, sasa hata
Hapana, najua saa hiyo huwezi. Sasa hiyo type. Kama saa hii ndio unatoshana hivi.
Bro,
Sasa hiyo time umetoka form 4 ulikuwa unatoshana aje?
ingia ghetto uone watoto wanaiba, vijana wanaiba ghetto, si watu wakubwa. Hautapata mtu kama wewe anaiba.
Sasa ulikuwa unashika ria, unashika msee.
Ah, so hizo zile yote tuna maslippers, maviatu nini, masimu zile matapo za gari.
Sasa kuchukua kwa mat hapo Huruma.
Asi huruma pango. Sasa nika upgrade, ndio sasa nikaingizwa sasa sinema, nikaona kumbe kuna maisha ingine apart from here ghetto.
Hiyo kukua tu mrui, kuchokozana.
Hapo niko na nimetoka high school, niko rude. Naona hakuna kitu mnaweza niambia. Mimi nasema mimi nitakuwa msanii, nitaimba. Nitaimba kama Vybz Kartel. Ndio nikaoneshwa kumbe kuna life ingine hapa ndio hii.
So unaona ungeimba.
Oh, sijui. Nilikuwa naimba ngoma zake, sasa maybe ningeimba zake ile nafanya cover. Cover ningefanya.
Ungeimba gengeton.
Maybe. Kama ningekuwa hapo mahali nilikuwa. Ningeimba genge.
Sasa ungekuwa gengeton mbaya.
Mbaya. Ningekuwa genge.
Hizo mahaga tunazishika
Zimeraru.
hizi.
Zimeraru. Zimeraru, zimenyanya, zimesijui zime nini.
Na kukembea kwa kiti.
Choma.
Ungekuwa umeshapiga collab na X-Ray mbaya.
Hizo. Ningekuwa nimeimba, mimi najua ningekuwa mbali juu pia wakina most of wasanii wa Gengeton ni watu tumeshtuka tunakaa nao mtaa. So nasemanga ningekuwa hapo.
Taniwa.
Nikapiga piga kazi, nikapiga piga kazi, nikaiva. Niko juu, lakini
So sasa uko wapi kisound?
sasa at least niko mahali. Nashukuru God pia, nashukuru na thank kila mtu tu, tuseme watu wote wameniaminia wakanipatia hiyo platform. Sasa at least naweza simama niseme kama sasa naweza kaa kwa set peke yangu ni roll sound ya Safaricom. Sikuwa imagine by the way. Mpaka hiyo siku kwanza nikipigiwanga simu ya kufanya advert ya Safaricom. Nilipigiwa simu hivi, nilikuwanga shoot ingine. Na shoot ingine tulikuwa na Grishon. Na huyo mwenye tunafanya naye hapo, huyo AD ni boy tulikuwa naye Supermodel. Na huyo boy anafanya hiyo kampuni yenye imenipigia simu, anawaidia pia ni Mojo.
Mojo.
Pia na AD huko. Unajua huyo guys alinicheka ati mimi nimepigiwa simu. Like hakuamini ati Nesta wewe umepigiwa simu ya Mojo uende roll sound. Nani ndio main wewe ndio main, hakuamini. Nikamwambia bro, relax. Mpaka aka
Hakuamini kabisa eti Nesta anaitwa kupiga main sound hadi ya Safaricom.
Ati ya Safaricom Mojo Production.
Mojo Production.
Mpaka akafanya nika feel basi si deserve your job.
Alikushukisha.
Nika feel si deserve hii job. Okay, sijui aliona nini kwangu.
Nani mbona tuko hivyo? Unajua tunakuanga our own, ni sisi wenyewe, hatujengani. Umeget? Oh boy, kama alikuwa anafanya huko, angekuita akwambie niaje hivi ndio kiu Uenda.
Uwe.
Mimi afadhali msaa akwambie mimi nakushuku. But fanya hii na hii na hii. Umecheki? Ama tafuta backup ya mtu mwenye ashafanya ukam ushikilie juu Safaricom yenyewe au ni client wa bigi. Lazima kwanza imepitia agency, unaona?
Nimefanya nini nini?
Alafu pressure ni mob.
Nimo.
But sasa mtu anacheka eti Nesta amepigiwa simu kuja kuroll sound hadi ya Safaricom main. Hayo ni ufala.
Akanishtua mpaka ile nikaogopa, nikasema we napigwa Nesta, hi, I'm calling you from Mojo. Kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi mpaka hata siku nikamwambia acha ni wa call juu. Bado sijajua rate card hata ni how much. Mimi ni nani huyo? Nikaambia Grishon, Grishon ndiye alikuwa current set. Nikaambiwa set hivi na hivi, sema unakuja na boom up hivi hivi na hivi na hivi. Boom up nilichukua Grishon. Kwa sababu ule jamaa ashanitoa.
Asha kupigisha baridi.
Ashaniingiza njeve, nishaona
Monkey.
hapa siwezi peke yangu. Na mimi bado hapa nimejitambua. Nafanyia kina Enos huko maajabu mbaya. Lakini anafanya ni feel juu huku wakina Enos wameniamini, wananiachia, wananiacha na role. Yaani tume bond. Sasa hii ni kampuni mpya, advert ni kubwa. Na huyu jamaa ameshanitoa timing. Nikaona hapana. Hii job siwezi enda peke yangu na pia siwezi ita mtu hivi hivi. Ai, nilienda na Grishon.
Mukaitoa top.
Nilienda na Grishon sasa hapo sasa hiyo ndio job yangu ya kwanza kubwa kufanya. Hiyo ya Safaricom fulani. Kaenda na Grishon. Tukapiga na yeye.
Bado nashtuka. Mimi ndio HOD. Lakini unaweza dhani ni mimi ndio intern. Juu yule jamaa alinitoa timing tu from huko nilipigiwa simu. So nikakola wase back. Kapiga ka budget. Pia napiga budget naona hii pesa ni mingi mpaka nasikia kureduce. Naambia Grishon, uko sure atakubali ama utasema mimi ni more expensive? Na pia sasa siwezi acha do ile, hata angeniambia shukisha mpaka ka 20 ningeshukisha.
Sasa ulipiga budget poa.
Nipiga budget, Grishon akaniambia hiyo iko sawa. Nilipiga
Ulikuwa na gia hiyo time?
hapana, nilitumia gear ya Grishon. Sikuwa na gear. After hiyo ad nilitoka Urushi.
Eh.
Huruma.
Ukaingia.
Nilitoka Huruma.
Ukatoka kwa mzazi.
Nikatoka, sikutoka Huruma, nilitoka kwa mzazi. After hiyo ad.
Hiyo do ulishika hivi ukasema mimi na mzazi kashashika, kashaivana.
Mimi na nefa. Kashangoa na hapo sasa nimejiaminia, napata tu job to 8K per day. Napata job ya 8K, una 8K per day na miss. Na nilikuwa napewa 1500. Napata job za 8K, naona hii 8K hapo nishajua kusave save to do, nimeona raha mingi pia hakuna mahali itanipeleka.
Wewe na raha.
Sana hiyo saa hii ni ya juju. Ni ile ya juu watu wameenda. Sasa nikapiga hivyo. Nikatoka kwa mzazi. Niko well off, nikaingia kwa kanyumba kama bati mahali hapo chini na kakitanda na kashura na kakapet.
So, nyumba ya mabati pale, kawufa hivi.
Ufa hizo unajua lazima. Pamoja hatari.
Unapiga wufa kwa nyumba ya mabati, majirani wanakubali.
Pamoja hatari.
Ampex.
Ampe, ilikuwa Sonia. Sonia ama Sonia.
Wewe hamkupata Ampex, unajua kuna time wufa ilikuwa Ampex na ni Ampex.
Sayona. Najua Ampex, nishaisikia Ampex, but sijatu.
Hakukuwa na wufa ingine kama si Ampex ni hivyo.
Sasa hii ilikuwa Sayona. Hiyo nilikuwa Sayona, nilikuwa nimeambiwa ni mbaya sana, ni deadly.
Sayona.
Simi nani, mimi nikaingia hapo nikapiga kiufa kia 5K.
2 in 1.
Ai, bro kwangu watu
Una wakemba mbaya.
mimi hata sasa tukitoka Dunda asubuhi, Dunda yangu ilikuwa inaendelea kwa nyumba. Juu niko na ufa. Nitupitie tu mahali fulani hapo kwa chochoro tu buy maji, buy mae. Ka tumeset. Na nimeset ngoko mbaya, nimeset kadem. Mshaiko hivyo tunaenda kejani. Wewe si worry, wewe kuna wasupa. Wewe si worry, wasupa wamepita hapo wa fine. Nisha set nika breakfast, najua niko sure. Hapo at least niko well off. Mimi ninasema niko well off. Sikai base. After najua Monday niko na job mahali. Kapiga piga nikapiga piga.
Ndio msupa.
Ka breakthrough kakakuja nikaitwa mshamba.
Ah, sasa series.
Yaani nikaitwa mshamba.
Mshamba.
Sikuitwa. Niliconnectiwa na Grishon. Grishon by the way amenitoa mbali. Namthank sana. Nikaingia mshamba. Day one hapo na Zoom. Zoom yangu hapo baada hata ile kulikuwa kana na mashine fulani Grishon alikuwa anatumia huko kwa hiyo mshamba, ilikuwa inaitwa R44. R44 Roland recorder. Sikuwa najua hata kuitumia. Mpaka ananiuliza unajua kutumia, aliniulizanga unaweza unajua kutumia Roland ama utabeba tu ile H6 yako. Nikamwambia sasa nibebe tu H6 lakini nitajaribu. So pia mimi sikuwa mtu nikifika set na lala ati yasi niko na H6. Ile Roland nafinya kila kitu. Finya kila kitu mpaka nijue hii purpose ya hii hapa ni nini. Hii Roland mpaka nifinye hapa nisikie. Nifinye hapa nasikia tu buzz nikifinya hivyo. Nikaiva mpaka Roland. Sasa nimeenda mshamba day one hivyo. Patana hapo na directorAndere. Andere anijui, au tulikuwa naye? Patana naye.
Ah, nilikuwa nakushuku. Shanga huyu nani sasa?
Huyu Grishon sasa ametoa kwa.
Ulikuwa sasa shida yako, acha nikwambie Nesta, wewe shida yako tukiwa mshamba days are first. Wewe mwenyewe ulikuwa unajishuku. Ama mimi nilikuwa naogopesha?
Yaani mlikuwa mnaniogopesha. Sikuwa nimezoea.
Lakini hata unashtuanga watu siku ya kwanza.
Hapana, sikuwa pia nimezoea kuwa peke yangu hivyo sana. Unaona? Sikuwa. Okay. Job iko kwa TV na air. Una imagine ile ni job yangu. Nilikuwa na imagine hivyo, unaona. Nikiblanda.
Uko unajiaminia sana.
Sikuwa najiaminia pia hivyo sana though.
Lakini uko unajua kile.
Lakini hapo bado sijaenda job ya safari ya Mojo.
Oh.
Sijapiga job ya Mojo, bado ni way back then.
Unajua nishi yako.
Ya Safaricom. Bado niko pale, bado tunacheza na mazoom na marecorder na marola na maroland.
Kweli.
Lakini nimepiga na ile sound device fulani, ile ya Supermoto.
Ile ya Supermoto.
Hiyo at least nimeiva, niko na knowledge, niko na idea, niko na najua hii.
Naweza fanya hivi nicheze cheze na hii. Nikaingia Mshamba day one nikafika, mlinichukua ama nilijiletanga? Tulipandaga basi.
Mimi hata sikumbuki.
Siwezi kumbuka, nakumbuka Noah, tulikuwa na Noah.
Umeingia Westian.
Tukaingia Western. Nakutana hapo na kina Mshamba. Mpaka nilichukua selfie. Kitu yenye sikufanyangi siku hizi. Mimi hata ukuwe wewe ndio nani. Siku hizi hatupigipigi picha na wasanii. Hapo nikapiga picha na Mshamba naona huu ni Mshamba bro. Status yangu mpaka nilikuwa lazima nipige hashtag Mshamba. Hashtag Western. Tulikuwa tunaitwa Mungachi.
Kumbuka alafu nikang'ang'ana tuka upgrade.
Tukang'ang'ana, ukang'ang'ana, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, tukapiga, tukapiga, tukashika. Nikaanza kujiamini sauti. Mpaka hata nikilala hivi usiku ukini Nesta, Nesta. Na roll. Like sita panic, sita kuwa shaken. Day one kidogo. Nikaiva.
Ukaenda ukigrow.
Nikaenda nikigrow mpaka sasa.
Sasa iwe ni Nia Sound.
Mpaka sasa niko na
Sasa umepiga majob gani? Hebu zihesabu.
job za nimepiga. Nimepiga majob mingi.
Main, anza na big jobs.
Big jobs. Of course ni adverts. Nimefanyia Supersport.
Super Sport.
Supersport.
We sound, we ndio kusema. Eh?
Nimefanyia Dr. Phil.
Dr. Phil.
Mmoja wa majuu.
Hey, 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 hey. Hey, hey, wapi hapo?
Dr. Phil nilifanyia Kitale. Tulienda Kitale hiyo siku.
Dr. Phil alikuwa Kitale ama alikuwa na interview mtu kutoka Kitale?
Yeye ali request tufanye watu yeye ndiye ametuma budget Nairobi, Kenya, Nairobi. Hivi na hivi production inaenda wapi? Inashutiwa Kitale. Wakatafuta mtu audio. Nigrishan aliniconnect. Nigrishan aliniconnect. Nigrishan aliniconnect na huyo ndio jamaa. So hao hiyo production house wakanipigia simu. Dr. Phil.
Dr. Phil. Dr. Phil.
Dr. Phil ile show yake ya madem sijui wa
Hey! So sound yako imecheza kwa network US, kwa TV hivi.
baya. Ai, hata sijui sikumbukangi ilikuwa inaitwaje job, nitakugugulia nikutumie uione. Mpaka
Ehe, ingine.
nimepiga Safaricom kadhaa. Advert za Safaricom kadhaa nimepiga. Nimepiga malaria. Advert ya malaria. Nimepiga Uber. Hizi gari za Uber za mtaa. Umezijua? Nimepiga advert ya Uber. Nimepiga Telcom. Nimepiga Maria.
Maria.
Maria nimepiga piga. Nimeshoot shoot kidogo My Empress, nimeenda set ya My Empress. Ile
DS.
iko Maisha Magic.
Maisha Magic.
Nimepiga Toto la Chief. Hakuna kwanza show inanibambanga kama Toto la Chief. Toto la Chief ilikuwa inanibamba hiyo kwanza. Hapo kwanza lakini ilinipata kama nimeona my equipments. Lakini hii ilikuwa inanibamba kwanza niko coast. Lakini kuna hii production imenipeleka mbali inaitwa Freeland. Zinanizungusha. Naona sasa nimetoka job ya Central Bank of Kenya Nairobi. Na sasa watu wako curfew. Kuna lockdown hapo Mai Mahiu, watu wapiti, mimi napita. Unaona? Mingi mingi na ni Mungu na bado zingine zinakaa. Mimi ile siku ndafika Hollywood ndio nitatulia. Hivyo ndio msema. Na nakuja nimepanda ndege bana na Central Bank private jet. Moment hata sikuwahi fikiria na governor.
Governor Central Bank.
Hivi sisi mimi, yeye, director na right man wake. Right man wake na bodyguard mmoja na mimi na director wangu. Tuko kwa ndege tunaenda. Mimi nimekaa na governor kwa private jet, hata sikuwa imagine. Mimi naonanga Cristiano Ronaldo anaingia kwa private jet. Anaanza kudance dance hivi. Kidogo nianze kudance, lakini ni heshima tu. Huyu jamaa atasema, "Don't ever come with this guy again." Hiyo pia hiyo ni moment sitaisahau. Nimetembea. Mpaka naingia kwa airport hivi sisachiwi. Naingia na governor.
Ingia back door VIP.
Niliingia VIP lounge by the way. Soon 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 nakuja Hollywood. Wacha ni mi Hollywood tu ndio nitatulia.
Kenya ndawatesa bado. Status yangu Instagram. Instagram yangu hapo. Ndawatesa mbaya.
Unaitwa nani? Tupatie handles zako. Nesian.
Instagram ni Nesta_Negas. Facebook Nesta Negas Marendes. Twitter Nesound Official. Si official na A na O. Nesound Official, but hiyo ni style tu yangu nataka kuipiga na official. Official.
Woo! There is it guys man, mumesikia hiyo story.
Andamai.
Jamaa amegrow. Amegrow. Hey. Inspiring. Boy mdogo, boy mdogo.
Kujituma tu.
Ni kujituma. Kila mtu ako na chance. Ukichukua kitu moja, ukisema hii ndio kitu mimi nataka kudu. Ukisema hii ndio nataka kudu na uipatie everything. You give it everything that you got.
Yeah.
Itamea, itamea, itamea.
Hiyo ni kweli.
Challenges ndio hiyo.
Eh.
Challenges.
Changamoto.
Changamoto
Za sahi ama za kitambo? Za sahi.
zote tu, life yako yote ndio ufike mahali umefika, challenges zenye zimekukumba.
Yes. Eh.
Challenges ni mob. Kwanza kwa entertainment industry. Kama hiyo situation nimekwambia, huyu jamaa hakuwa ananiamini. Alini downgrade venye nimepigiwa simu na mpaka akaanza kucheka, niko zile za okay. Kwani sifai job ama mimi sijui sound. Kwa ndachajiwa juu pia wewe ni mdogo. Juu unaona mtu kama mimi sahii mimi naweza tuma quote ya, tuseme uniite series, nitume quote ya 200 and something k.
Hiyo ni season ama episode.
Season. Si tuseme one month, tuseme unanilipa per month. Natoa shoot TV series Monday to Saturday, nikupige 200 and something k ama ka 150. Alafu ule jamaa atakutumia 300 na nini? Unajua ule jamaa ataendewa. Mimi ndaachwa. Na mimi na feel hiyo 200 and nini imenitosha. Gear yangu nimeshapiga hesabu hivi hivi hivi.
Discipline, hard work.
Zote ziko sawa. Hizi pia ni hizi mashoot ndogo ndogo za tunaitwa. Unaenda set, director na mtu anaona ni kama hujui kazi unafanya, anaanza kukuambia venye utafanya. Mimi mpaka na saa ingine najiambianga kwa roho, nasikia kumwambia. Si basi ushike ufanye sound. Uniache mimi nikuwe director.
Okay, sawa, acha niulize swali. Ni nini hiyo huku bo kwa set? Ni nini hiyo hukuudhi umeingia set yani?
Mimi mose kenye hiyo ni udhi. One, kukuwa looked down upon. Haya. Direct mtu kukuambia kenye utafanya ni kama hujui. Si wewe ndio umeitwa ufanye sound. Si wewe umejileta hapo ujaribu. Si ati najaribu. Najua.
Umeitwa, unajua.
Sasa hivi najua alinipigia simu akaniuliza, "Nesta, are you available?" Hakuniita akaniuliza, "Nesta, are you doing sound? Are you a sound recordist?" No. Uliniita ukiniambia, "Nesta, uko free."
Juu anajua we ni sound recordist.
Juu anajua yeye ni sound recordist. Sasa nikikuja set waanze kuniambia, hebu punguza sijui nani, hebu ongeza, hebu ama eka hiyo mic kiface hivi. Mimi si get kwa nini basi uliniita. Si ungejifanyia ufanye uroll alafu ufinye record alafu ukimbie kwa mic.
Eh, sana.
Hiyo ndio kitu hunibo sana. Hizo zingine otherwise mimi niko sawa. Kuna kitu kingine, hakuna challenge nyingine. Juu sahi at least naweza tuma invoice na niseme mkataa shauri yenyu. Si nyinyi ndio mnataka sound. Kama mtaki negotiate kwenda. Kwenda. Sahi at least naweza tuma ka invoice kangu hapo, niko na logo yangu hapo juu. Ka CV niko nayo. Hizo ndio vitu mimi hufurahia tu. Nikaanga hivi najiangalia nasema huyu ni Nesta. The sound official. Jina yangu sasa ni kubwa. Nani anijui kwa industry? Challenge nyingine ni kuwork na wazae.
Uzaona nini tena?
Unajua pia sasa hapo ukiwa na wazae unajua kuna vitu huwezi fanya.
Ah.
Kama nini?
Kama mimi vile tuna si make jokes, unajua zile jokes zetu. Sasa una imagine hapo una work na jamaa amekula chumvi.
Sasa inakuwa boring, eh?
Set inakuwa boring. Mimi kuna set nishaenda. Yaani hata siwezi ongea. Ilikuwa advert. Siwezi ongea juu wase wenyewe ni wazae. Huyu jamaa anapigiwa kila sana bibi yake kuambiwa mtoto sijui anataka sijui nani mtoto. Wewe utaongea naye nini?
Relate.
Relate ndaanza kumwambia venye Gerard Dunda iliweza. Haiwezi. Mi hiyo mi wanaocha hiyo ndio challenge sasa yuko imeni. Nasema tu ni sawa. Waanze kuambia wewe unajua we ni mdogo sana kwa industry, unaniambia ati nipunguze frame. We, bro, yes ni kazi yangu. Mimi nimeomba hata sijakwambia. Nimeomba tu nipunguzie frame. Hii frame yako ni wide ama ni close up? Ni close up lakini ya headroom. Hey. Sasa hiyo headroom anakuwa na ceiling.
Unamwambia kupunguzie frame kidogo.
Punguzie frame. Frame kidogo tu. At least hata mimi ni fish sound yangu. Eh. Anaanza kuongea matope yani mpaka mimi saa ingine wanaanza kuongea mpaka na nyamaza. Okay, nasema wacha iko venye itakuwa. Once nimeambia director, mi once kwanza once nimeambia director kitu ani snob.
Kuisha.
Unajua hiyo shoot mi hufanya mi huwekeleanga tu mic. Sifanye kitu mi si sound hata nawaambiaga msini credit. Eh.
No man, ni life, ni life.
Napitia bro. Sasa hii nakula pesa yangu, nikula pesa yangu huko nje msianze kuniambia ati oh, we. Kuinua hiyo kitu pia si mchezo, kwa kitambi ona. Eh.
Ah, kuja.
Iniesta.
Lakini tunapambana, ila mziki majanga lazima tu wanene, wanajifanya wanajua hao. Kufanya sound Kenya ni kujitolea.
Yeah,
Kwa apologize ya madirector hujakosea.
you gotta love it. Yo, what's